Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, sasa tuko tayari kabisa kwa kuanza safari yetu ya dakika 30 kwa kuangazia habari moja baada ya nyingine, lakini siko peke yangu, niko na mchambuzi wangu Rashid Khamis. Bwana mzee, mambo yanaenda eh?
Bado nashukuru Mungu. Jambo kubwa, jambo la nchi leo.
Jambo la nchi, ligi imerejea.
Ndio.
Na jambo limekuwa kubwa zaidi kwa sababu wananchi pia wamefanya jambo lao Shinyanga pale.
Yeah, ni muhimu.
Yes, taarifa ni kwamba bao pekee la Balama Mapinduzi limetosha kuwapa furaha wananchi kwa kuiwezesha Yanga kuifunga Mwadui goli 1-0 katika mchezo wa kwanza wa VPL ambayo imerejea rasmi baada ya kusimama kwa miezi mitatu kufuatia janga la ugonjwa wa corona. Taarifa zaidi na Gifti Macha.
Yanga ilitumia dakika 6 tu kuandika bao la uongozi kufuatia kazi nzuri iliyofanywa na beki Jafari Mohamed katika kuanzisha shambulizi kabla ya kupiga pasi maridadi kwenda kwa Ditram Nchimbi ambaye alishuhudia juhudi zake zikizuiwa na golikipa Mohamed Jabir wa Mwadui kabla ya Balama Mapinduzi kusahihisha makosa na kufunga kwa shuti kali.
Niyonzima Haruna anapoteza. Timothy Joseph sasa Henrik Krosi anapunguza kiubishi, anaingilia katika mpira ule Haruna Niyonzima, baba mzazi, baba mzazi Haruna Niyonzima anamwekea Jafari Mohamed, weka cross ndani kule. Oh yes, kata goalkeeper katika nafasi Balama Mapinduzi anamwekea katika nafasi Yesu Kaseke. Balama
Mwadui walijaribu kurejea mchezoni na kutengeneza nafasi kadhaa, lakini uimara wa safu ya ulinzi ya Yanga chini ya beki Mgana Lamine Moro uliweza kuiweka timu hiyo salama na kuondoka na alama tatu muhimu. Mshambuliaji Ditram Nchimbi alikaribia kuwanyanyua wananchi kwa mara nyingine katika kipindi cha pili baada ya kuunganisha pasi nzuri ya Deus Kaseke, lakini goli hilo lilikataliwa kuwa aliotea kabla ya kufunga.
Pounds 16 kwa 16 mpaka sasa dakika 69. Niyonzima Haruna. Oh. Balama Elia Mapinduzi anamwekea pasi super kweli kweli, wekwa cross ndani. Titra Matra Nchimbi.
Baada ya mchezo huo, manahodha wa timu zote mbili walikuwa na machache ya kuzungumza.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tumeweza kufika hapa Shinyanga tukiwa salama kabisa, japokuwa tumepata matatizo njiani. Pili, vile vile tunawashukuru uongozi wetu na wachezaji wote kwa ujumla. Ni kitu gani ambacho walikuwa wanajua wamekifuata hapa Shinyanga? Kwa kuwa mwalimu aliweza kuja, tulikuja na mwalimu Mkwasa, mwalimu mkuu naye alipofika tukapasa kuongea naye. Kwa sababu unajua katika mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC, nadhani kila mchezaji alikuwa anapaswa kuhakikisha kwamba ule mchezo tunaweza kushinda. Lakini bahati mbaya hatukuwa na mchezo mzuri siku hiyo, tukaweza kufungwa goli 3, lakini tukiwa kama wachezaji tumejifunza kitu.
Kutokana na kipindi hichi tulichopitia kuhusu ugonjwa wa corona, kimefanya watu kurudi tofauti na msimu ulivyosimama. Lakini yote ya yote, mwalimu ameona makosa tuliyofanya na hisi atafanyia kazi, kwa sababu tuna muda kama wiki hivi kwa ajili ya kukutana na mechi ya Simba, na hisi itakuwa vizuri katika mechi inayokuja.
Kwa upande wake, kocha wa Mwadui Halid Adam amekiri kuwa aliona upungufu katika timu yake, lakini hakuweza kubadilisha chochote, huku pia akiipongeza Yanga kwa kuondoka na ushindi katika mchezo huo.
Nilikuwa naona kwamba kuna upungufu, lakini siwezi kuwalaumu sana wachezaji wangu. Kwa hiyo tupo katika mwendelezo, na mimi huwa sipendi kutoa lawama kwamba kulikuwa kuna nini. Ili tatizo lilitokea likatusimamisha kwa sababu timu ilishakuwa katika rhythm nzuri, na I hope kwamba tumecheza mechi hivi vizuri, tutacheza vizuri zaidi. Kwa hiyo haya ni mwendelezo tu.
Akizungumzia mipango yao ijayo baada ya ushindi huo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amesema sasa mipango rasmi ni kuikabili JKT Tanzania katika mchezo ujao wa VPL siku ya Jumatano.
Ratiba inayofuata ni mechi ya dhidi ya JKT Dodoma, na baada ya hapo tuna kikao jioni cha mazungumzo na kupongezana kwa kazi ngumu ambayo imefanyika na ushindi tuliopata, lakini kwenye saa 2:30 asubuhi tutakuwa na safari ya kuelekea Dodoma. Tutakwenda taratibu taratibu kwa sababu tuna mialiko mingi njiani, wanataka watu kuisalimia timu yao, na unajua tumetoka kwenye ushindi. Kwa hiyo tukifika tutasimama Nzega, tutasimama Igunga, lakini pia tutasimama Manyoni na Singida kabla hatujafika Dodoma. Kwa hiyo tutafika Dodoma, tunatarajia kufika Dodoma kama saa 9 mchana hiyo kesho. Tutapumzika, alafu kesho kutwa tutafanya mazoezi na Jumanne kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya JKT.
Hassan Bumbuli huyo akimalizia namna hiyo kufunga taarifa ya Gifti Macha. Yanga wakiibuka na ushindi huo kwa goli 1-0 dhidi ya Mwadui FC. Rashid Khamis, haikuwa mechi nyepesi kwa Yanga licha ya kupata ushindi ukitoa dakika kama 15 ambazo walicheza vizuri kipindi cha kwanza na kupata bao.
Naam.
Baada ya hapo utawala ukahamia kwa Mwadui FC.
Yeah, Yanga walicheza vizuri sana kipindi cha kwanza kwa sababu walikuwa wanahitaji kuweza kurudisha momentum ya timu. Na ndio maana uliweza kuona kila mchezaji alikuwa anafanya jitihada na kazi kubwa, na walifanya mikimbio mingi sana. Kwenye kila mchezaji alijaribu kufanya mikimbio ambayo inawezekana ili kuweza kuipatia timu matokeo, lakini bahati nzuri wakaweza kupata goli ambalo ni jitihada unaweza kusema za Mapinduzi Balama, ambaye aliweza kumalizia kazi nzuri ambayo ikafuta makosa yaliyofanywa na Ditram Nchimbi, kwa sababu ilipaswa Ditram aweze kufanya kitu cha maana, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuscore kwa sababu tayari goalkeeper alikuwa kwenye position nzuri. Mapinduzi akaweza kumcorrect, ikawa jambo jema. Lakini kitu cha msingi ambacho nimekitazama kwa Yanga, upepo ulikata kwa wachezaji wengi kipindi cha pili. Nafikiri walimu watakuwa wameona na kuweza kufanyia marekebisho. Ukiangalia Lamine Moro alionekana afanya kazi kubwa sana, lakini kuna kipindi mwili ukawa unakataa. Jafari kuna mwili ulikuwa unakataa. Mtu pekee ambaye alikuwa anaonekana yuko active sana alikuwa ni Haruna Niyonzima, mtu ambaye alikuwa anaonekana ana uwezo wa kugawanya timu. Japo backup yake haikuwa ya kawaida.
Nzuri sana.
Unajua Kevin Yondani alikuwa anampa backup Haruna Niyonzima, kitu ambacho unaweza kusema kwa namna moja ama nyingine unaweza kumpongeza Kevin Yondani, lakini ukiacha mbali udhaifu aliokuwa nao Mwadui kwenye eneo la kiungo ukamfanya pia Kevin Yondani kuweza kutekeleza majukumu ambayo kimsingi huwa hayatekelezi. Kwa hiyo katika hili nafikiri Haridi Adam ana jambo la kujitazama na kujitathmini, ukiacha mbali ukubwa wa Yanga pamoja na mchezo wenyewe, namna ambavyo ulikuwa na maandalizi ya kisaikolojia na nini. Jambo jema, Yanga wamefanikiwa. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri katika safari ambayo wanaweza kwenda kumpa upinzani Simba Sports Club.
Haya, baada ya kuondoka na alama tatu mkoani Shinyanga, mashabiki wa Yanga mkoani Lindi wamesema matokeo hayo yanafufua imani ya ushindi ndani ya klabu hiyo inayoongoza kwa kutoa mataji ya VPL katika historia ya soka la Tanzania.
Hawa walikuwa humu ndani, sote tulikuwa tunaangalia mpira humu ndani. Sawa? Sasa sisi tumewafunga Mwadui. Kinachowakasirisha wao ni kitu gani? Maka wamekasirika, wametoka humu ndani wamekasirika kwa nini?
Wewe unadhani kwa nini wamekasirika?
Waulize wenyewe, unaniuliza mimi? Hao wamekasirika wao, unaniulizaje mimi?
Lakini matokeo umeyapokeaje?
Umeelewa? Matokeo kama kawaida tu, kama alivyofanya Morrison, na matokeo haya kama kawaida tu. Hiyo ndio kawaida ya Yanga. Sasa tulipofungwa tatu sisi tulikuwa tumefisha mapila yetu.
Athari kubwa inayoonekana kurelax kwa muda mrefu katika ugonjwa huu wa corona, wachezaji wengi walikuwa wamerelax, lakini attention katika hili waliloingia nalo kucheza mechi hizi ambazo wachezaji wengi watakuwa tayari sasa. Nafikiri hata kamati ya ufundi inafanya kazi hiyo, kwa maana siku hadi siku performance ya klabu itaongezeka.
Ni mazuri tu, namsikitikia tu refa kukataa goli ambayo sio kwa sababu. Nilikuwa na hesabu ya kushinda kama nilivyoshinda, isipokuwa nimepunguzwa kasi. Tumeanza kazi tofauti na mlivyokitegemea baada ya kutoka kufungwa na bao 3 na KMC. Bwana, ile ilikuwa ni kama ni fundisho la kukuonyesha njia wapi unakokwenda.
Haya, mashabiki wa soka hawa kutoka mkoani Lindi, anauliza kwa nini amefungwa Mwadui, amenuna Simba Sports. Jijini Tanga, wagosi wa Kaya Coastal Union wameshindwa kutamba kwenye uwanja wake wa nyumbani baada ya kulazimishwa sare ya mabao 2-2 na Namungo FC kutoka mkoani Lindi. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Katika mchezo huo ambao umehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abasi, timu zote zimecheza kwa kujituma na hatimaye Namungo kutangulia kuingiza nyavuni magoli mawili kunako dakika ya 4 kupitia kwa mchezaji wake George Makanga na dakika ya 17 kupitia kwa Athmani Abed. Kipindi cha pili Coastal Union ilitawala mchezo huo kwa asilimia kubwa na kurudisha magoli yote mawili, la kwanza likifungwa na Isa Busheh dakika ya 52 na la pili likafungwa dakika ya 58 kupitia kwa mchezaji Hassan Masud.
Tumecheza mpira kwa dakika 45, tukaona mazuri ya wenzetu na mapungufu yao. Tulichokifanya ni kwamba sisi tuliporudi tena second half tukatumia yale mapungufu yao na sisi tukajaribu kuongeza. Kuna kitu tulikiona kwao, kwa sababu wao waliingia kwa kasi katika mchezo katika dakika 45 za mwanzo na wakapata goli mbili, lakini zaidi mpira kila uzidi kwenda mbele wakaona wanazidi kupunguza kasi.
Kama nilikuwa nilizungumza jana, ni mechi kwa tunajua kama iko ngumu kwa ajili Costa ndio iko nyuma yetu, tunakimbizana naye tukiwa tunawashinda pointi 4. Tulikuwa na target ya kuto kupoteza, Tukazungumza kama hiyo hata pointi moja tukipata itakuwa inatutosha, ile gap ibaki ile ya pointi 4. Nafikiri tuliweza kupata kipindi chetu cha kwanza cha dakika 2 cha goli 2, na wenyewe wakawa na kipindi chao cha pili hizo goli 2.
Kwa matokeo haya, Coastal Union inafikisha alama 47 huku Namungo ikifikisha alama 51.
Awali kabla ya mchezo huo, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abasi alifanya ukaguzi wa uwanja huo wa Mkwakwani na kuridhishwa na namna ambavyo mwongozo wa kujikinga na virusi vya korona uliotolewa na serikali umetekelezwa ipasavyo uwanjani hapo.
Leo mechi ya hapa Tanga kati ya Coast na Namungo ikiwa miongoni mwa mechi za kwanza kabisa tangu ligi irejee, nimeona niwepo mwenyewe kujiridhisha na hali ilivyo, na niwapongeze watu wa Tanga na wadau wote. Tumekagua, tumeona kimsingi kila ambacho tulitarajia kiwepo kipo, na mmeona wenyewe pale nje nimenawa. Yani tena Tanga wamejiongeza, maana sasa nyinyi watu wa iliki iliki na vitu vinginevyo, mmejiongeza kabisa, kuna maji na bado kuna sanitizer. Lakini kitaalamu ni kimoja kati ya hivyo viwili. Ukiwa na maji tiririka na sabuni inatosha au sanitizer. Lakini mbona Tanga kama ninavyosema watu wa iliki iliki tena nyumbani huko mmepiga vyote. Maji na sabuni hapo, sanitizer zipo. Lakini tumekagua, tumeona pale na mmeona mwenyewe nimepimwa na joto langu liko vizuri. Kuna vipimo vile vya thermo vya kupima joto. Lakini tumeingia uwanjani ndani tumeona meneja wa uwanja na timu yake wamejitahidi sana, wameweka alama.
Awali klabu ya Ruvu Shooting kutoka mkoani Pwani imesema ipo vizuri kwa kabili vinara wa ligi kuu ya Vodacom Simba Sports Club hapo kesho Jumapili kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Mariam Songoro.
Ni hapo kesho kwenye uwanja wa Taifa uliopo jijini Dar es Salaam itakuwa hapatoshi kwenye mtanange mzito kati ya Ruvu Shooting na mnyama Simba. Watamenyana vilivyo ikiwa kila mmoja anahitaji pointi tatu muhimu. Salum Mayanga ni kocha wa timu ya Ruvu Shooting, anaelezea kikosi chake jinsi gani alivyokiandaa.
Kwa hali jinsi ilivyokuwa, nategemea tutacheza kwenye hali nzuri, katika kiwango kizuri, na kwa hali halisi ya mechi tunayocheza nayo, tegemea tutacheza kwa upinzani na ushindani mkubwa. Kikubwa kwa vijana ambao tumeendelea kufanya nao mazoezi mpaka leo jioni tutakapomalizia, hali na uhakika itakuwa iko vizuri na kuona tunacheza mechi yetu kwa kutafuta ushindi.
Nilitaka kufahamu zaidi hali za wachezaji kwenye kikosi hicho, Mayanga anasema.
Afya zao zinaendelea vizuri. Mpaka jana tulikuwa tuna vijana wote wako katika afya nzuri. Bahati mbaya baada ya mazoezi ya jana, Shabani Kisiga kidogo afya imekuwa sio nzuri, apata kidogo maumivu, kwa hiyo nadhani hatakuwepo kwenye mchezo wa kesho, pamoja na Ambrose Morris, yeye yuko kwenye majukumu ya kifamilia ambayo yamemlazimisha kutokuwepo na timu kwa muda wa wiki moja, na pia Santos Mazengo, beki wetu wa kati, yeye anatumikia adhabu ya kadi tatu za njano, lakini waliosalia wote wako kwenye afya nzuri na wameendelea na mazoezi. Nadhani tunaweza tukacheza tukiwa na timu iliyokuwa imara kama ilivyokuwa nyuma.
Hii ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL, Ruvu Shooting ikiwa kwenye nafasi ya 11 wakati Simba ndio wanaoongoza mpaka sasa wakiwa kwenye nafasi ya kwanza msimu huu. Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Kuelekea kwenye mechi hiyo, mwenzetu Jacob Ruvilo kutoka mkoani Kigoma amezungumza na mashabiki wa Simba juu ya mechi hiyo.
Timu yangu kwa jumla ya Simba mimi nahesabu kwa sasa iko vizuri, kwa sababu imefanya michezo ya kirafiki ya majaribio, imefanya vizuri, na kuanzia defense, forward, washambuliaji, viungo wa kati wote wako sahihi na wamekamilika. Unaona pale mbele kuna Kagere, kuna nani pale, kuna Deo Kanda, kuna nani huyu Luis. Mimi naona pale mbele kwa kweli kweli Simba wanatufurahisha na wanafanya vizuri sana sana sana. Isipokuwa tu labda kidogo beki ndio inatakiwa wafanye marekebisho kidogo.
Simba naiona iko vizuri na imejiandaa vizuri na tuna matumaini tunaendelea yani kuchukua ubingwa. Yani tumejiandaa, tupo vizuri na mtani wetu kama Yanga na ajipange kweli kweli. Yani sisi tumejipanga, hatuna utani kama kawaida.
Klabu ya Simba ni timu nzuri. Timu ni ile ile, haina mabadiliko kwa sasa. Timu iliandaliwa kwa umakini Na ipo vizuri na itaendelea kufanya vizuri.
Mashabiki wa Simba hao kutoka mkoani Kigoma. Huo ni Mshikemshike viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Rashid Khamis. Tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huo ni Mshikemshike viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Rashid Khamis. Na kesho kuna mechi nyingine licha ya Simba na Ruvu Shooting, lakini pia Azam FC watakuwa uwanjani kwao Azam Complex Chamazi kualika wabishi kutoka Mwanza Mbao FC. Mashabiki wa soka kutoka Lindi, mashabiki wa Azam wanasemaje kuelekea kwenye mchezo huo?
Hata kuiachia. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na kisha kwamba safari kila tunakutana naye tunampa 3-0. Mbao tunaomba kwamba wanapokuja katika uwanja wetu wa Chamazi wasije labda na ndoo, waje na jaba kujaza magoli.
Kesho chama langu la Azam unakipiga na timu ya Mbao katika uwanja wa Chamazi Complex ambao ni uwanja mpya na una vipimo vya kisasa na ile klai ni kubwa. Na imani mwalimu na timu tumeshafanyia mazoezi ya kutosha, na kesho ninaamini kwa kuwa tuna lengo letu ambalo tumekusudia, na imani tutapata ushindi wa kutosha dhidi ya timu Mbao.
Haya, kuelekea katika mechi hiyo, timu ya Mbao FC kutoka jijini Mwanza leo imefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Azam Complex, ikiwa ni matayarisho ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho watakaocheza dhidi ya Azam FC. Mbao wako kwenye nafasi ya 19 kwenye msimamo wa ligi kuu bara, ambapo wamejipanga kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho ili waweze kujiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Waziri Junior ni mshambuliaji ambao amesema mchezo wa kesho ni muhimu zaidi kwa timu yao, kwani wapo kwenye nafasi mbaya.
Nafasi ikipatikana tutafunga, kwa sababu hata Toto nafasi ilikuwa inapatikana, lakini kwa sababu tulikuwa wengi tunashindana kufunga, tulikuwa na kina Edward Christopher, Miraji Athumani, so wote tulikuwa na chachu ya kufunga. Kwa hiyo niliwazidi magoli mawili mawili katika msimu mmoja, na msimu wa pili nikawa na goli 7, lakini assist zilikuwa 4. So katika hizi mechi 9 zilizobaki naamini nitafanya vizuri katika mechi zilizobaki niweze kuongeza magoli na kupita rekodi yangu ya kwanza niloweka katika Toto Africa. Waje waangalie mpira mashabiki, na kuhusu football siku zote tukiwa ndani ya uwanja urafiki unakuwa unaishaga, lakini nje ya uwanja ni marafiki. Lakini kikubwa ni tucheze mpira. Kurudi katika uwanja ambao niliuzoea kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu, kwa sababu nusu ya msimu niliondoka nikaenda biashara, ni kitu ambacho ni furaha kwangu. Nilikuwepo Tanga kwa takriban wiki 3, lakini nilikuwa nafanya mazoezi na nilikuwa nakaa sana nyumbani. So nimerudi na programu ya mwalimu alikuwa ananitumia, kwa hiyo nilikuwa nafanya nao, nimejoin katika timu. Siku zote hii ni kama shule, yale ambayo unafunzwa mwanzo lazima uyaweke kichwani. Kwa hiyo sisi tumekopi alichoacha Morocco, alichoacha Kiduu, tutaendeleza nazo mpaka msimu utakapoisha.
Waziri Junior huyo mmoja kati ya washambuliaji bora kabisa nchini Tanzania akitumikia timu ya Mbao FC. Azam dhidi ya Mbao FC, bonge moja la mechi hili.
Haiwezi kuwa bonge moja la mechi.
Kwa nini?
Timu kubwa dhidi ya timu dhaifu. Ukiangalia mazingira ya Azam FC namna ambavyo inajengwa na wanavyoendelea kujitengeneza, wanajiweka katika ushindani wa vilabu vikubwa sana barani Afrika. Mbao imekuwa ni timu yenye madhaifu mengi, mara inaingia sokoni, mara hiki, huyu Waziri Junior ndio kwanza kajiunga na timu kwa mara ya kwanza kuja Dar es Salaam akitokea kwao. Kwa hiyo ni timu ambayo ina matatizo makubwa nje ya uwanja. Wanatakiwa kujiweka fiti kisaikolojia kuweza kuikabili Azam. Na Azam ili kuonyesha wao ni wakubwa kiasi gani, wanatakiwa kuwaridhisha washabiki wa Azam kwa idadi kubwa ya magoli, kwa sababu hakuna timu ambayo yenye matatizo mengi katika ligi hii ukiacha Singida United pamoja na Mbao. Kwa hiyo hawa ni moja kati ya timu dhaifu sana dhidi ya timu kubwa ambayo wanataka kufanyia. Ukiacha mbali wachezaji wachache wa Azam ambao wanasadikika hawatakuwepo katika mchezo, lakini bado Azam kwa kikosi walichokuwa nacho inatosha kabisa kuonyesha kwamba wao ni wakubwa kuliko Mbao.
Lakini maiti huwa inamng'ang'ania mwoshaji, na sisimizi huwa anaweza akaua tembo, na nazi inaweza ikavunja jiwe. Yote hayo yanawezekana. Na kufikia hapo nafikia tamati ya Mshikemshike viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Rashid Khamis. Usiku mwema.